Ya, mimi naitwa Aristides Kabendera, ni mtoto wa Mama Verdiana Mjwauzi. Taarifa hizi mimi ni asubuhi nimepigiwa simu na mdogo wangu Priska, ndiye akasema bana mama amefariki. Kwa hiyo ndio tukaanza kusogea tu kwa dada yetu hapa Chang'ombe kwa ajili ya msiba. Lakini tulikuwa tunajua kwamba mama hali yake kwa hizi siku za karibuni kidogo imekuwa ngumu sana, amekuwa na maumivu makali.
Ni kaka ambaye ni wa tumbo moja na Kabendera.
Hapana, mimi sio tumbo moja. Tuko mama mbalimbali. Lakini unajua tena malezi yetu yamekuwa ni ya familia moja.
Labda tunahitaji kufahamu hapa katika eneo la tukio ama msibani hatumuoni baba, na tunahitaji kufahamu sasa, kumekuwa na maswali ya watu wakiuliza baba yuko wapi, labda unaweza ukatufahamisha hivyo.
Sawa, nafikiri mama mwenyewe anafahamika kwa sababu ya Eric. Sasa na penyewe mama katika kama mzazi amekuwa anaonekana kwenye vyombo vya habari labda akijaribu kueleza masikitiko yake na kujaribu kuomba kwamba mwanae aweze kusamehewa. Lakini hiyo imekuwa ni approach ya mama. Lakini baba yupo, ila yeye amekuwa na approach tofauti. Yeye alifikiri namna ya kumsaidia mwanae ni kukaa kimya. Kwa sababu kama familia umetuona sana hatukupenda kabisa swala la Eric sisi kulichukulia kisiasa, hatukupenda kabisa. Ndio maana unaona hakuna kelele au chochote kinachotoka ndani ya familia. Sasa mzee yeye akaona kukaa kimya itamsaidia Eric. Kwa hiyo ndio maana mzee aonekane. Lakini mzee yuko Bukoba, Kashai pale, Kamachumu, ana makazi vile vile ndio kijijini. Watu wa Bukoba wanamfahamu mzee Nolasco Kabendera ambaye ni babake Eric. Kwa hiyo yupo naye amekuwa anafuatilia kwa karibu kuhusiana na Eric. Ndiye kila mara anatusukuma kwamba tuhakikishe tunaenda kumuona Segerea, tuhakikishe tuko mahakamani, tuhakikishe tunafuatilia kinachoendelea. Lakini yupo. Yupo.
Labda taarifa hizi amezipokea?
Ya, bahati nzuri mimi ndio nimemueleza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nafahamu marafiki zake ambao wako karibu wawili, nimewapigia simu, nikamwambia wamsogelee karibu, wakawa karibu. Basi wenyewe wakaniambia mpigie simu, nikampigia simu. Basi nikamwambia mama amefariki. Basi ameipokea kwa sababu nilikuwa sikumuona, lakini nilivyokuwa nikiongea naye ameweza kumaintain maongezi mpaka mwisho, kwa sababu mama ameumwa muda. Kwa hiyo tumekuwa tayari tumejiandaa, naye amekuwa na maumivu. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunasema mwache apumzike. Mwache apumzike, na sisi kama familia tumejitahidi kila kinachowezekana, lakini Mungu kampenda zaidi.